Niwashukuru wote mliokuja kujumuika hapa, na mimi mmenipa heshima kubwa kwa sababu huyu ni kijana wangu, lakini wakasema hamwezi kuzika mpaka nifike. Mimi nimepotea, maana huku nako mtihani, nimeingia njia gani huko wote nikaelekeza, lakini ningewahi. Yote ni mpango yake Allah. La mwisho nilikuwa naomba, kijana wetu amehangaika sana na mama, na kuna wakati mwingine nilikuwa naye, mimi nilikuwa Lushoto, sehemu moja inaitwa Lukozi, eh? Tulikuwa naye Lukozi, ananiambia bwana, hali ya mama sio nzuri. Nikamwambia basi inshallah Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Hatima yake mama Mwenyezi Mungu amemwita. Na hatujui baada ya mama kati yetu anafuata nani. Huyu aliyesema anataka kumuoa mwanangu, sijui inawezekana labda baada ya mama inawezekana akafuata yeye, maana ndio malakul mauti alivyo. Lakini nataka nikuombeni kitu kimoja tu, tumsaidie kijana wetu. Hapa tulikuja palikuwa shimo, sasa hivi kuna tuta. Baada ya hapa na wewe na mimi tutakuwa hivi hivi tu. Kuna mtu mmoja wana ananitania, anaambia Ustaz Mazinge, siku ukifa yani la mtapata hiyo wanaita nini? Mtapata master. Yani ananitanguliza mimi kufa wakati na yeye anahitajiwa kufa. Yuko eneo hili hili anajua mwenyewe. Anaambia tutapata master sana kwa sababu unajulikana sana na nini. Kufa hakuna kujulikana. Kufa muda ukifika tu safari imekukuta. Na hapa wote tutakwenda. Duniani tunapita. Wote tutakaa ardhini. Nataka nikuombeni Wakristo mliokuwa hapa, Waislamu mliokuwa hapa, Mungu wetu ni mmoja. Huyu mama kafa, mmeona makaburi? Haya makaburi ya Waislamu yale pale ya Wakristo. Maana yake hakuna Mungu wawili tu, anayefanya kazi ni mmoja tu. Anayeua kule kwenye misalaba ndio anayeua na hapa. Hakuna miungu wawili, hakuna mpango huo. Yule anayeua kule ndio anayekuja kuua na huko. Kwa hiyo hili nataka tuliweke wazi kwamba Mungu wetu ni mmoja, hakuna Mungu wawili. Laiti kungekuwa na Mungu wawili, mmoja angesema mimi watu wangu sitaki wafe, wafe wengine. Lakini kwa kuwa Mungu ni mmoja, basi ndio tunaona kule kuna makaburi na hapa tuna makaburi. Kikubwa tumombe Allah atupe mwisho uliokuwa mwema.
Juzi katika mitandao ya kijamii mmoja kati ya wasanii ameonekana amemrejea Mungu. Na lipi la kulizungumza hili huku ukisimama kwenye kaburi hili hapa, hili hapa?
Mimi
Ehe.
nampongeza dada, alafu ameongea maneno mazito. Anaitwa Snura yule dada, kutokana na mambo aliyoyafanya na amevyosema sitaki nini. Kikubwa ni kumwombea dua, Allah ampe safari njema kabisa ambayo ameirejea.
Na hili alilolifanya unamsemea nini kwa Mwenyezi Mungu kutoka hadharani kukiri makosa yake? Kwa kweli ni ujasiri wa hali ya juu.
Ni ujasiri wa hali ya juu, na tunaomba Waislamu wote tumfanyie dua huyu dada, kwa sababu haiwezekani mtu ambao ulikuwa unapata maisha yako yanakwenda bwana kirahisi, lakini ukakumbuka iko siku utaondoka. Unaona bwana wallahi ni jambo la muhimu sana dada yangu Snura.
Unahusia nini wasanii wengine au watu wengine na mambo kama haya? Labda wanaona anafanya madhambi sana, labda anahisi.
Mimi nawahusia tu wote wale kina Diamond, Harmonize, Alikiba, wao ni Waislamu. Kwa hiyo waige hicho walichokipata duniani kinawatosha, na huu ndio unaenda. Kwa hiyo waanze sasa hivi na wao warejee watengeneze akhera, kwa sababu hii safari tunapita.